Waje, mambo vipi? Mimi naitwa Chris Favors. Leo ni Father Night kama ambavyo umekuwa ukiona kwenye page za Instagram, especially kwa watu wa Konde Gang ambao wamekuwa wakipromote karibia wiki hii nzima. And of course, Father mwenyewe tumeshamfahamu kwamba ni Country Boy, ametambulishwa Ijumaa hii mchana kupitia press conference ambayo waliifanya. So usiku huu tunasherehekea utambulisho wake, lakini pia na EP yake ambayo of course leo utapata nafasi ya kuitazama hapa akitumbuiza. So kama unavyoona kuna wadada wengi, and by the way tupo Konde Gang HQ, right? Hapa ndipo ambapo tukio linapofanyikia. So wageni ni wengi, niko na kina dada hapa ambao wamekuja kushow love kwenye siku hii kubwa kabisa. As you can see wamependeza, wamevaa sare. By the way, naomba niwafahamu kwanza. Mambo vipi? Tuanzie hapa.
Poa kabisa.
Shwari.
Shwari kabisa leo.
Majina yako?
Majina yangu ni Salma.
Salma.
Yes.
Safi, naona mmevaa sare. Nyinyi mna something special school?
Yes, sisi ni moja kati ya wadhamini wa hii kitu kwa sababu tunamtumia Harmonize kama brand wetu ambassador, so ndio maana unatuona hapa tumepigilia nguo zetu nzuri kabisa, tumependeza, tumeshine, hata wewe mwenyewe umevutiwa kidogo. Kwa hiyo sisi tuko hapa ni wadhamini na tumekuja na sigara yetu ambayo inaitwa Yes. Kwa maana unatuona tuko hapa kwa siku ya leo.
Safi, dada unaitwa nani hapa?
Naitwa Tina. Yes.
Safi, niambie unategemea nini usiku huu ukiwa kama mdhamini lakini vile vile mtu ambaye amekuja kushuhudia burudani?
Nategemea burudani na kufurahi kwa sababu wote tumekuja hapa tunajua ni nini tumekuja kukifuata. Tumeshukuru kumjua msanii ambaye ametambulishwa, kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa kutoka kwake.
Okay.
Yes.
Upande huu nina kina dada wawili. Mambo vipi?
Poa.
Majina yako?
Naitwa Amina.
Amina. Safi, niambie kitu gani special ambacho ulisema leo nikija hapa lazima nitakifanya, mbali kama mdhamini lakini vile vile kama mshabiki wa muziki.
Yeah, kwanza mimi ni mpenzi wa burudani, ni mpenzi wa mziki mzuri na pia Country Boy nyimbo zake nazifuatilia. Kwa hivyo mimi nimekuja kuona entertainment pia apart from kuwa hivyo mdhamini wa hili jambo la hii amini linalotendeka leo. Kwa ndio hivyo tunasubiri kuona kitu kizuri kwa sababu kama tunavyojua wasanii wote wa Konde Gang ni wasanii wazuri, wanafanya kazi nzuri.
Okay. Ni mara chache sana kuona kina dada wanapenda muziki wa trap ambao wanaofanya country. Kwako wewe imekuwaje na urahisi ama kipi ambacho kinakuvutia kwenye muziki huu?
Da, yani hata sielewi lakini tu imetokea na kusema kweli yani ni mpenzi wa nyimbo zake kabisa. Yeah.
Dada, mambo vipi hapa?
Poa, ni aje?
Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha.
Ya Aisha Bakari.
Safi, niambie unaonaje vibe la usiku leo, wageni waliokuja na wewe mwenyewe kama nyewe ambavyo umependeza by the way.
Ya naona shamra shamra tu amependeza nini? Ya ni vizuri yani.
Okay.
Ya.
Safi, mimi niwaache muendelee na majukumu mengine, au sio? You're looking beautiful, umependeza sana. Karibuni ndani au vipi bana? You already know, bado tuko Konde Gang HQ kama unavyoelewa ni Father Night, usiku pekee ama maalum kwa ajili ya Country Boy ambaye ndo father mwenyewe ambaye amekuwa akizungumzwa karibia wiki nzima, au sio? Usiku wa baba, baba mwenyewe ni Country Boy. Niko na mama yake baba, mama yake Country Boy. Mama, heshima yako.
Marhaba, ujambo?
Si jambo kabisa, mzima.
Mungu ni mwema, namshukuru.
Umependeza sana usiku wa leo.
Ni kawaida yangu kupendeza.
Kawaida yako. Safi, hongera kwa kuwa unapenda kupendeza. Niambie unaichukuliaje siku hii ama usiku huu special kwa ajili ya mwanao?
Nimefurahia sana kuona mwanangu amejiunga na kundi la Konde Gang. Nimefurahi sana, nimefurahi mno. Nachukua furaha sana, nimepata furaha na faraja. Kwa mwanangu uongo naye anaanza kupenya. Mungu ni mwema, amempigania, amefikia hapa alipofikia.
Siku ambapo anakushirikisha kwamba anataka kusaini ama kujiunga na Konde Gang, ulikuwa na hali gani?
Nilifurahia kama kawaida yangu kwa sababu najua huyu mtoto wangu ameanza siku nyingi mambo ya muziki. Kwa hiyo alivyoniambia nikaona ni mafanikio, ni hatua anapiga sasa. Kwa hiyo furaha ikawa ni kubwa tu sana kwangu.
Okay. Na usiku wa leo pengine ni kitu gani special ambacho unatamani kukiona kwa mwanao? Umekuwa ukimwona pengine akifanya muziki kwa muda mrefu sana.
Sijawahi kumuona live, leo ndo nitamuona live, naona furaha itazidi zaidi hapa.
Huwa uendi kwenye show zake?
Sijaenda, nitaendaje wakati mimi mtu mzima kama mimi mzee naenda kufanya nini? Sijaenda.
Okay. Leo kwa mara ya kwanza niambie ni kitu gani ambacho kwa utu uzima wako umeona no, ninafika tu hapa hiki ni kitu kigeni kabisa kwangu.
Hamna kigeni nilichokiona sana sana, nitasikia muziki wake sababu kama starehe na mimi nishafanya, kwa hiyo sina kigeni nilichokiona hapa.
Okay. Wewe ni shabiki mzuri wa muziki wake?
Sana sana, sipokuwa mama yake atakuwa nani? Mimi ndo mshabiki wake mzuri sana. Mama yake ndo mimi.
Okay. Na kwa kiasi gani pengine umekuwa unashiriki katika kumshauri kwenye safari yake ya muziki?
Namshauri kama mzazi afanye muziki mzuri, asigombane na watu, awe mtulivu, awe mtu ambaye anasikiliza watu, asigombane nao, sipendi ugomvi kwanza mimi.
Leo kwa sababu tumekukuta wewe Country tunazungumza naye huku, lakini wewe kwa sababu ni mzazi na umemlea, tuambie Country ni mtu wa namna gani kwa malezi ambayo umemlea?
Kwa malezi nimemlea Country sio mkorofi, sio mgomvi. Ni mtoto mtaratibu tu. Ana heshima, anaheshimu watu wote, nampenda sana mtoto wangu wa mwisho.
Okay. Mamangu nisikuchoshe sana, naomba tu uingie ndani. Asante sana kwa muda wako.
Haya, asante.
Alright, huyu alikuwa ni mamake Country Boy ambaye amekuja naye usiku huu ku show love. Karibuni kwa mtoto wake, au sio?
Habari, mambo vipi?
Nzuri.
Salama.
Safi kabisa.
Majina yako na umekuja kama nani usiku wa leo?
Mimi naitwa Rehema Mandingo, ni dada yake na Country Boy.
Wow, tumbo moja.
Yeah, tumbo moja.
Okay, wewe ni mkubwa kuliko yeye, sio?
Yeah, mimi ni mkubwa.
Tuambie unajisikiaje ama una furaha kiasi gani kushuhudia usiku wake huu mkubwa kabisa akiwa ameingia kwenye lebo mpya, lakini vile vile ana EP yake ambayo anaizindua leo?
Mimi nasikia furaha kubwa kwa sababu ni hatua nyingine kubwa sana katika maisha yake. Kwa hiyo nasikia furaha sana. Yeah.
Ulikuwa na hali gani wakati ambapo anakufikisheni taarifa za kwamba anataka kujiunga na Konde Gang?
Actually alituletea taarifa, mimi nilipokea kwa furaha kwa sababu ni hatua. Unajua kwenye maisha tunakuwa, unaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo ni hatua nyingine nzuri sana. Mimi niseme nampongeza sana na namtakia kila laheri, akawe msikivu kwa maana ya kwamba kwenye shughuli kama hizi au kwenye kazi aina hiyo, maanake mnaenda kukutana na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo awe msikivu, amtangulize Mungu mbele ili kwamba Mwenyezi Mungu ndo amuinue, asijiinue yeye. Kwa sababu wanadamu tuna tabia sana ya kujiinua. Yeye amuombe sana Mwenyezi Mungu na mimi namuombea sana. Kwa sababu naamini huu ni mwanzo. Of course ameanza mziki muda mrefu, lakini hatua hii ina maana kutakuwa na hatua nyingine kubwa zaidi ya hii. Na ili afike pale ina maana awe na hekima sana mbele ya jamii na watu wote kwa ujumla.
Mimi binafsi nawafahamu, nilikuwa nawafahamu members wawili wa familia yenu kwa maana ya Country Boy, Babu wa Kitaa. Leo nimekuona wewe, nimemwona mama vile vile ambaye sikuwahi kumuona mara ya kwanza. Tuambie mko wangapi na labda familia yenu ni familia namna gani?
Huyu hapa ndo dada.
Karibu dada, karibu, sogea.
Huyu ndo dada yetu wa kwanza. Akitoka yeye nafuata mimi, alafu anafuata Babu, alafu anafuata Country Boy. Sisi tumezaliwa wanne katika familia yetu.
Huyu ndo kichwa cha familia.
Habari.
Habari.
Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Happy Ayubu Mandingo.
Happy.
Yes.
Safi, unauzungumzaje usiku wa mdogo wako Country Boy?
Yaani huu ni usiku ambao Mungu alipanga siku yake moja atakuja kuona, leo imekuwa. Ni siku ya furaha sana kwenye familia ya Mandingo. Na tunampongeza sana Konde Gang kwa kuandaa kitu kama hichi. Tumefurahi sana.
Mama ameniambia hapo kwamba yeye leo ni mara yake ya kwanza kuhudhuria kwenye show hii ya Country Boy. Sio mtu wa mambo haya kwa sababu ya uzee na nini. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa pengine mnashiriki sana kwenye show zake kushuhudia akitumbuiza ama kuimba live.
Wote tunakwenda kushiriki naye pamoja. Tunamsupport, tunamtia nguvu. Ndio.
Ni kitu gani unakipenda sana kuhusu mdogo wako Country Boy?
Napenda kwa sababu ni mtiifu, ni mwadilifu, ana nidhamu ya kutosha. Ndio.
Safi, na nawezekana pengine nikawa sijakosea sana nikisema dada wengi wanapenda mziki wa kuimba imba, ila Country wanafanya trap. Nyinyi ni mashabiki wa mziki wake?
Lazima tu washabiki wake ni. Tunapenda sana nyimbo zake. Kama mimi napenda sana ile watoto wakali ile. Watoto wa kalio, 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 kalio. Wana mengi ma.
Ambao amemshirikisha Harmonize, sio?
Ndio, ndio.
Safi. La mwisho lolote lile kwa mashabiki ambao wanawatazama sasa hivi kama familia kulizungumza kuhusu mdogo wenu.
Mimi naomba wampokee kwa mikono miwili na niseme nimuombee radhi kama kuna sehemu aliweza kumkwaza mtu yoyote, ni mwanadamu hajakamilika. Kwa hiyo kikubwa wampokee, wamsapoti kwa namna moja ama nyingine ili muziki wake uweze kukua. Cha mwisho napenda kumwombea kura rais wangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wanatanzania wote wampe mitano tena. Naombea kura wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima. Naombea kura madiwani wote wa CCM nchi nzima. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante. All right. Hawa ni ndugu wa Country Boy. Yes, unaweza kaenda tu. Asante. Kama ulivyomsikia nimezungumza na mama, lakini hawa ni dada zake wawili. Of course umeweza kuwafahamu. Mimi before nilikuwa namfahamu Babu tu pamoja na Country. So kumbe wako wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili. Kama mimi hapa of course nina wadogo watatu, mmoja wa kiume na wa kike wawili. So tumegawanyika. Anyway, stay with us SNS kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zinaendelea hapa Konde Gang HQ kwenye usiku huu wa Father's Night, au sio?